Ladies and gentlemen, nafahamu ya kwamba bila shaka kila mtu anamjua kuna comedian ambaye alikuwa anaitwa KK ambaye aliaga dunia ndani ya kwamba ni miezi 2 imepita. Baadaye kuna kitu ambacho kimefanyika, kimefanya wengine kuogopa sana na kushangaa. Inasemekana ya kwamba Facebook account ya KK, KK alikuwa ni comedian ambaye pia alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kisii ambaye aliaga dunia. Chanzo ilikuwa ni kwamba alikula pilipili nyingi, na tunajua kwamba madhara ya pilipili huwa inafanya moyo unakaa shrink, yani tusemaje, yani moyo unanyang'anywa kila kitu, maji na kuwa mdogo, jambo ambalo lilisababisha kifo chake. Na hapo ni baada ya kipindi ambacho aliahidi ya watu kwamba Man U ingefungwa angekula pilipili, na alikula hizo pilipili ambazo zilichangia katika mauko yake. Kila ambacho kimeshangaza watu ni kwamba amekufa ndio na kuzikwa, lakini akaunti yake ya Facebook bado kuna updates. Kuna fans in shock. Fan ndio waliona fans in shock as the late comedian Mr. KK mwenyewe Facebook cover photo mysteriously gets updated. Then there are some reactions from people, like kuna mmoja ambaye anaitwa Festo Senior ambaye anasema ya kwamba "I knew it was about content creation, he never died." That's kulingana na Festo. Alafu kuna mwingine anaitwa Mungu, he is posting from heaven, don't worry. Alafu kuna Alex J ambaye na yeye ametoa reaction yake akisema ya kwamba "So very soon we will see videos, the guy left with the phone." Those are the reactions of people, fans, after seeing is the Facebook of JK mwenyewe kuwa updated na mtu ambaye asiyefahamika. Kwa hivyo wanachukulia ya kwamba ni KK mwenyewe anafanya hivyo. Wengine wanasema ya kwamba aidha huenda KK alienda na simu yake na anafanya vituko vyake kutoka huko, na wengine wanasema ya kwamba ilikuwa content creation na KK mwenyewe hakuaga dunia. Alafu kuna mwingine anasema ya kwamba KK is posting from heaven. Langu jina ni Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV.